Tumekuwa tukianalyze politics na nataka niongelelee niseme kuwa the way we have been analyzing politics, watu wengi wana analyze politics comparing the government of William Samoei Ruto na government ya Kibaki kuanzia 2002 to 2013, alafu tunaruka from 2013 to 2022. So Mr. Speaker, before niongelelee what the government has done, nataka tuongelelee what the government of Kibaki alifanya. Mimi nime analyze what Kibaki alifanya between 2002 and 2 years and a half. So 2002 to plus 2 years and a half inakuja 2004 and a half. So ni nini alifanya at that time? Because kila kitu ilikuwa inafanyika vizuri. There was no complaint all over the country. But William Ruto amekaa 2 years and a half, but people wako very irritable. Ni ukweli hivyo. Between Uhuru 2013, 2 years and a half ni 2015 and a half. But at that time hakukuwa na issue yote. The country ilikuwa imenyamaza. Kibaki nimeangalia the first 2 years yake, aliintroduce free education na tax iliongezeka. Kibaki akiingia government, mkate ilikuwa 15 shilling, akitoka mkate ilikuwa 45 shillings. Fanya research. Kibaki akiingia aliachiwa na Moi deni ya 1.9 trillion. No, around deni ya around 589 billion. 589 billion. That's the exact figure. So it's like ukiround off ni 600 billion. But akitoka alikuwa na deni ya 1.9 trillion. Na akuomba deni, deni yenye aliomba ni increment ya around 1.4 trillion. So tunaangalia government ya Uhuru kulikuwa na increment ya deni yenye alikuwa ameomba. But Kibaki watu tunajiuliza aliwezaje kuperform, kuleta free education, kujenga barabara ambazo ziko very durable hadi saa hii. Ni nini yeye alifanya? But nimejaribu kuenda kufanya sana. Kibaki alikuwa an economist, but alikuwa a smart person, alikuwa extremely manipulative. Kibaki ile kitu alifanya, aliintroduce, aliuza government kitu kama Safaricom, aliuza Safaricom at 25% pesa na ikapea 51.75 billion, na hiyo akainject kwa economy, so hakuomba deni yote. Number 2, Kibaki aliuza Kengen in 2006, akauza 25%. Ile pesa alipata akainject to the economy, hakuomba pesa yote. Kibaki in 2009 aliuza Grand Regency Hotel akiwa na huyu jamaa anaitwa wa Kipipiri, anaitwa nani huyu wa Kipipiri? Amos Kimunya. Ni Kimunya, yes. Wakauza Grand Regency, zile pesa ilipatikana akainject to the economy. That is why unaona Grand Regency imeenda down hadi saa hii. Hiyo ni vitu ambayo Kibaki alifanya. Lastly, in 2009 Kibaki akakuwa manipulative tena. Watu tunasema aliperform, alifanya kazi yenyewe, but the way ali execute function zake ilikuwa na wisdom. Ukiangalia 2009, Kibaki kulikuwa na watu walikuwa na retire initially na 55 years public service, wanajeshi, polisi, walimu, madaktari walikuwa na retire na 55 years. Kibaki in 2009 akaleta motion parliament ambayo ilipitishwa, retirement ikaongezwa from 55 years to 60 years. So Kibaki akaepa kulipa nini? Pension. So Kibaki, there is problem zile zenye ilikuwa critical kwa watu hakusolve at that time, alipostpone. Na that is why unaona the problems ambazo zina cripple the government of William Samoei Ruto are the problems ambayo zilifaa kusolviwa before na hazikusolviwa up to now. Tuangalie kitu kama universal health coverage. Ilikuwa during the time ya Kibaki, ilikuwa during the time ya Uhuru Kenyatta, but there is no president aliweza kuinduce that development na iweze kufanya kazi. William Samoei Ruto ameliingia kwa government sana, tunamuingilia, but the way tunaingililia William Samoei Ruto, tunaingilia with tribal regalias, tunaingilia na ethnic uniform, hatuingilii, hatuangalii nini alipromise. William Samoei Ruto alipromise maneno za health, ata streamline health, na ukiangalia through the plan yake alikuwa amepromise health ata streamline. Yeye amekuja kuintroduce mambo za SHA, na I want one person mwenye atakuja hapa a complain na aseme SHA ifanye kazi. Just one person. Alipromise ku streamline education. Education alipromise in 5 years, alikuwa amesema ata employ 116,000 teachers. Up to now, ameemploy 76,000 teachers in 2 years and a half. Twende maneno za infrastructure. Infrastructure tukiangalia ile maneno za unajua Kenya kuna watu tunaangalia, kuna Wakenya ambao walipata independence in 1963, but we have a quarters of this country, watu from northeastern Kenya, watu from Luo Nyanza ambao wamepata independence yao in 2022. Pale northeastern Kenya barabara hazikuwa zinajengwa. Hizi barabara ambayo inaitwa Lapsset haikuwa imejengwa, au watu walikuwa wameachwa nyuma for a very long time. William Samoei Ruto ameingia, ameexpand barabara hiyo ya Lapsset yenye ni 749 kilometers inaendelea saa hii tukiongelelea. At the moment 10,000 kilometers of road zinaendelea, zimekuwa launched but haijakuwa commissioned by the government. In 10 years Uhuru alijenga 13,835 kilometers of road. William Samoei Ruto saa hii 10,000 kilometers of road inaendelea. Alipromise number 2 mambo za agriculture through the plan yake. Akasema anataka in 4 years time akiingia president hakutakuwa na import ya sugar, hakutakuwa na import ya mahindi. Na tukiangalia saa hii increment ya mahindi imeongezeka by 40%. Tukiangalia mambo za sugars imeongezeka by 38%. Na the promise ni kuwa in the next 1 year and a half hakutakuwa na import ya mahindi, hakutakuwa na import ya sugar. All the presidents wamekuwa wakiimport sugar, wamekuwa wakiimport mahindi. Zile shida ambazo zinaingilia William Samoei Ruto, kulikuwa na watu sugar, Mumias sugar ilikuwa imeenda down very long time. But since William Samoei Ruto sugars, Uhuru akiwa president, sukari ya Mumias ulikuwa unaenda na Nzoia, unaenda factory, unaenda supermarket, unaenda unaona sukari zimekuwa packaged inauzwa ya Nzoia sugar, and yet the factory is not functional. But saa hii inaendelea. Tukiangalia William Samoei Ruto alipromise control digital economy. Tukiangalia fiber optics, Uhuru Muigai Kenyatta aliweka 8,500. As we speak, William Samoei Ruto amejenga 13,700 kilometers of fiber optics. That is fact. Na Wakenya, nataka niwaambie kitu moja. Let us give the president time. In between what you promise to do and what you deliver, there is something called patience. Tujaribu compare time, na ikifika 2027 sisi tutaweza kumgauge, because the options that some people are giving us, wote wako na madoadoa. I'm not saying William Samoei Ruto ako perfect, ako na shortcomings zake. Tukiangalia watu ambao tunapewa, mtu kama Riggy G. Riggy G ni mtu alikuwa juzi parliament akijitetea kuhusu impeachment yake. Sasa hii anaongea ni kama hakujitetea, na tuliona alijitetea parliament akakuwa mgonjwa last year akapelekwa Karen Hospital. Tukiangalia Martha Karua, Martha Karua the only history, the only thing ambayo kama Wakenya tunakumbukia Martha Karua, ati tunasema anaweza kuwa president just because in 1997 ali walk out of the meeting ya Daniel Toroitich arap Moi. So tunataka kusema mtu kama Kalonzo Musyoka akiwa vice president, the only thing alifanyia watu wake wa Kamba Nation, alijenga jela, jenga maximum Manyani, maximum prison pale Manyani. Alijenga Machakos Women Prison in 2010. That is a fact. That is a fact. Hiyo ni kitu pia amefanya. The person ambayo tunasema huyu Kalonzo Musyoka, William Samoei Ruto akiwa 16 years old, akiingia form 1 pale Wareng High School, huyo jamaa alikuwa ana vie for president ya Kitui North in 1983. That is a fact. Hii mfanye research. Huyu William Samoei Ruto, relax. Najua inaingia. Najua inaingia.
30 seconds. 30 seconds.
30 seconds. Hii mambo ya one term. Hizi mambo zenye mnasema one term. Hizi mambo zenye mnasema one term, to some people one term ilianza 2022. I agree with that. But we have a quarter of Kenyans ambayo one term yao inaanza on 10th of August 2027. Thank you, Mr. Speaker.